Kasi Media. Wow.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara imemhukumu Shamswadin John mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Hanang mkoani Manyara maarufu kama Sikukuu, kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya kuua kwa kukusudia, ambapo amemuua mke wake aitwaye Asia John mwenye umri wa miaka 25 na mtoto wake wa kike Ahmed Shamswadi mwenye umri wa miaka 9. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Devota Kamzola ambapo amesema mshtakiwa Shamswadi amemuua mkewe kwa kumnyonga, ambapo wakati akitekeleza mauaji hayo mtoto alikuwa akipiga kelele, hivyo baada ya kumuua mama akarudi kumuua mtoto. Baada ya kufanya hivyo alichimba shimo kuufukia mwili wa mkewe, lakini alipotaka kuufukia mwili wa mtoto alishindwa kwa kuhofia kuwa kumeshaanza kukucha na watu wataona, hivyo akaamua kwenda kuutupa mwili wa mtoto katika bwawa ili kupoteza ushahidi. Uchunguzi wa daktari umeonyesha ni kweli wamefariki kwa kukosa hewa baada ya kunyongwa, huku wakili wa serikali Petro Ngasa akiomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Tukio hilo limetokea mnamo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2018 huko katika kijiji cha Hideti Hanang, huku chanzo cha mauaji hayo kikiwa ni ugomvi uliotokea mara baada ya mwanaume kuongeza mke wa pili, jambo lililomchukiza mke wa kwanza na kuamua kuhama nyumba, ambapo aliamua kwenda kupanga chumba na kuanza kuishi na mtoto wake huko. Ndipo mwanaume aliposhikwa na hasira na kuhisi mwanamke huyo ana mahusiano mengine na kupelekea kutekeleza mauaji hayo. Awali mshtakiwa alikana kuhusika na mauaji hayo, lakini baadaye alikiri na kwenda kuonesha sehemu aliyofukia mwili huo wa mkewe, na baada ya kufukuliwa ulikutwa ukiwa na kanga shingoni. Endelea kufuatilia KASI Media kwa taarifa zaidi. Jina langu mimi ni Yusuf JR.